Halo?
Naam. Hiyo.
Naam. Prince Lugarika, unanipata kwa hali faswa?
Ninakupata vizuri mpasha habari.
Nakumbusha wasikilizaji na watazamaji ya kwamba wewe ni katibu tendaji wa JSPD ambayo mnaunga kazi za serikali mkono pamoja na rais aliyopo madarakani na rais atakayekuja. Tunazungumza nawe ukiwa mjini Uvira kwenye umati wa watu wengi hapo. Unanipata vizuri kabisa?
Ninakupata kabisa kwa muda huu vizuri sana kama unavyonisikia hivyo.
Naam. Tumesoma mitandaoni, tumewaona mkiwa mnahamasisha wananchi katika maeneo mbalimbali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkiwataka wapate kuelewa katiba ya nchi yao. Nini haswa kimewasukumeni kuhamasisha watu kujua katiba ya nchi yao? Mnafikiri kwamba raia wa Kongo hawajui katiba miaka yote hii?
Hilo unalozungumza mpasha habari, hilo ndilo jibu la swali lako. Hilo ndo jibu la swali lako. Tunaamini na tumeona kwamba Wakongomani hawajawahi hata kusoma katiba ya nchi yao, na ndio maana walio wengi leo hawajui nini wafanye. Unajua kinachomfanya Mkongomani aishi gisi alivyo leo ni kutojua ipi haki yake na yapi mapasho yake. Tumezunguka nchi zingine tukaona kwamba katika nchi zingine wale watu wa chini ndo wanazungumzia katiba yao, na sisi ikabidi tujifunze kupitia wale kwamba tuwafunze kwanza Wakongomani wajue katiba yao. Na asili nyingine, mpasha habari, ni kwamba asili ya Mkongomani yeyote hanaga muda wa kusoma. Ukiweka noti ya dola 100 kwenye kitabu cha katiba inaweza ikahudumu hata mwaka mzima, lakini kwenye picha za Kristiano, hata vijana, sisi kama vijana tumeona limetusonga sana, tunaumwa sana na hicho kitu, ndo tukaamua sisi tujenge kwanza mazingira ya Mkongomani apate kusoma, awe na ile asili, awe na ule mwafaka, awe na ule muono wa kusoma, asikie kwanza katika katiba yake kuna nini, ili yeye mwenyewe kwa baada ya kusoma na kusikia na kuelewa aone nini kinaweza kufanyika. Nikitaka kukujibu moja kwa moja nikuambie kwamba katiba ya nchi imetengenezwa mwaka wa 2005, lakini ikaanza kufanya kazi tarehe 18 mwezi wa pili mwaka wa 2006. Kipindi hicho, mpasha habari, katiba ilitengenezwa kwenye mazingira ambayo ilikuwa hayaeleweki. Ni baada ya watu ambao walikuwa kwenye vita, sababu kipindi kile nchi ilikuwa imegawanyika vipande na vipande. Shukrani kwanza kwa Rais Joseph Kabila ambaye amekusanya kikundi cha RCD, akakusanya kikundi cha MLC, akakusanya pia na watu wa Societe Civile ambayo ilikuwa haijawa Societe Civile ambayo nia na madhubuti ni kuongea kwa ajili ya raia, bali ilikuwa kutaka kuongea na kujikuta kwenye serikali iliyokuwepo madarakani. Na ndio maana kipindi hicho katiba ilivyotengenezwa ilikuwa watu wa RCD wajikute, watu wa MLC wajikute, na watu waliokuwa utawala ule wajikute katika nafasi. Ina maana wachangie utawala. Na hapo kwa kuandika katiba ilikuwa inabidi wale watu waliokuwa wakiasumiana wawe ndio wamejikuta kwenye katiba hiyo. Na katiba kulinganisha na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kusema utawala wa raia na raia pamoja na raia. Na sasa raia ndio inapaswa, ninasema inapaswa au inalazimishwa, sababu hii nchi ni ya raia. Raia ndo anatakiwa kusema kwenye katiba yake yeye raia, maana katiba sio ya serikali, katiba ni ya raia, na raia achague katiba ambayo yeye raia anajikuta. Kuna vipengele vingi ambavyo tunataka kuvifuatilia raia kwanza ivikubali. Na leo kwa walio wengi wanafikiri mtu akitaka Mkongomani aelewe katiba yake, anafikiri anataka katiba igeuzwe ili rais aliyeko madarakani apate utawala mwingine. Sisi huko hatuko kabisa. Tunataka hatua ya kwanza Mkongomani asome, asikie na aelewe. Nafikiri tuko pamoja.
Na kupata vizuri?
Sio nimejibu kwa swali lako au kuna mengine?
Lakini sasa ikiwa katiba inayotumika sasa ni ya tangu mwaka 2005, unafikiri toka mwaka 2005 na aidha tuchukue mwaka 2006 ilipoanza kutumika mpaka sasa, Wakongomani haswa vijana hawajaisoma na kuielewa?
Nimetoa mfano kwamba ninasisitiza kwamba hawajawahi kuisoma, hawajawahi hata kuwekewa mazingira ya kumpa Mkongomani nafasi asome. Na ndio maana katika katiba hizo kuna kipengele ambacho nataka ukisikie. Kama kwa mfano kwenye kipengele cha 32 au 62 wanasema nul n'est censé ignorer la loi. Wapi uliosikia Kwenye maredio ambazo unazijua watu wanaweka kipindi wawasikilizishe Wakongomani katiba yao. Tunasikia kwamba kuna mitego iliyoko kwenye hiyo katiba, na ndio maana Mkongomani anastahiki kujaribu kuisoma, aisikie na ielewe. Hapo nimegusia mambo matatu: kusoma, kusikia na kuelewa. Hivyo vitu vitatu lazima Mkongomani awe hivyo. Sisi sasa kama Jeunesse Unie pour le soutien au président de la République et aux institutions du pays, tunaunga mkono kwa wale mafadhili wetu ambao nia yao pia na wao ni kuona Mkongomani anapata nafasi ya kusoma. Tuzungumze nao kwanza, waturuhusu tujengee mazingira Mkongomani apate nafasi ya kusoma.
Hivi mnafikiri kwamba mtawezaje kufikia Wakongomani wote, raia wote, haswa vijana wapate kuwaelewa nyinyi Jeunesse Unie pour l'appui aux institutions de l'État?
Sisi nia yetu, mbinu zetu ni hivi. Unanikuta binafsi nina umati wa watu wengi, ninapana taarifa au habari kinywa kwa sikio, ninaongea na yeye ananikopa sikio lake anasikia. Na hapo tutakwenda kwenye maredio, tutaweka vipindi, na hapo tutakuwa kwenye ofisi yetu kubwa ya hapa Uvira na ofisi zetu, maana JSPI imesambaa nchi nzima, lakini tunaanza kwanza mashariki mwa Kongo, sababu nchi nzima hatutaiokipe mara moja. Hapa mashariki mwa Kongo tunaanza kwenye ofisi zetu za kila tarafa. Tunamuita kijana ambaye kwa sasa kuliko aende kulewa asubuhi, inabidi aje pale kwenye ofisi yetu, tunampa katiba, anaisoma kwa lugha anayosikia, alafu pale atapata chai kwanza chenye atakula kuliko aende kulewa. Anabaki pale, ikifika muda wa kupata chakula na kupata chakula, na ikibidi kurudi anarudi akiwa na nauli. Hapo itampa nafasi ya kusema kuliko niende kupoteza muda huku, inatakiwa nishinde kwenye ofisi ya JSPI, nitajua nini kinachoendelea. Na baada ya hapo atatuambia, mimi nimesikia kipengele fulani, ninaona kwetu kinafaa au kwetu hakifai. Kwa hiyo sisi hatuendi haraka haraka kuambia watu wabadili katiba wakati hawajaelewa. Mtu atabadili kitu na hajakielewa. Kwanza wasome, wasikie, waelewe na wakubali, watuoneshe yapi ambayo yamewakera, ambayo wao hawakufurahi. Kwa mfano kama hapa tarafani Uvira, katiba ya Kifuliru, katiba ya Kibembe, katiba ya Kivira, katiba ya Mashi, watu wote walioko hapa wanasoma kwa lugha ambayo wanasikia. Na hapo unasikia kwamba kuna kazi kubwa, sababu sisi tunaunga mkono utawala, tunaunga mkono ma institution za nchi. Hatutaki ma institution ambazo zimewekwa ziweke kwa masilahi ya wakuu viongozi, tunapenda ziweke kwenye masilahi. Alo mtangazaji,
Na kupata JSPI, mna msaada upi, mna sapoti gani kwa kufikia kufanya kazi kubwa kama hiyo?
sisi kwanza ni JSPI, kama unatusikia, ni shirika la vijana. Unajua vijana, ndio maana kila wakati nasema vijana ndio nchi ya kesho. Vijana kwa mchango wa dola 5 5 kwa kila kijana tumewahamasisha, na hapo tayari tumekwisha kuwa na kiwango fulani ambacho kitatupa nafasi ya kufanya hivyo, na ndio hivyo tumeanza. Ndio hivyo umeniona mimi nimesimama na umati wa watu wanakuja kunisikiliza, ni sababu hivyo tumeanza mchango kwa sisi wenyewe vijana. Vijana ni asilimia zaidi ya 70 kwenye nchi hii, bwana mtangazaji, na vijana wana haki ya kufanya, haki na uwezo wa kufanya kila kitu. Mchango wa vijana ni jibu moja kwa moja kwa swali lako, mchango wa vijana ndio unatufanya sisi leo tuanze hiyo kazi.
Pamoja na kuelewesha wananchi katiba yao, nyinyi kama JSPI, katiba hiyo iliyotengenezwa mwaka 2005 na kuanza kazi 2006, kuna makosa gani yaliyomo ndani mnayoyagundua nyinyi? Je, inaweza ikasalia na kuendelea?
Sisi makosa yote itagunduliwa na raia, itagunduliwa na raia. Ndio maana sisi tumeanza wasome kwanza. Hatuwezi kusema kwamba kuna makosa wakati wenyeji katiba hawajaisoma. Sisi kitu ambacho hatukutaka ni sababu watu wa Kongomani waliambiwa kwamba katiba ipo, lakini hawajawahi kupata nafasi ya kuisoma. Ndio maana tunakondane, ndio maana tunahamakia tawala zote zilizokuwa zimeanza toka katiba iwepo. Hakuna sehemu ambako waliwaleta vijana wenye katiba yao, wenye nchi yao, waisome, waielewe na waikubali.
Ndo tukaanza sisi huo mstari na kwenye hizo asili za kuwa na muda wa kusoma. Nchi zingine utakuta kuna watu wanasoma magazeti, vijana wanafanya kazi ya kutaka kuijua na kuielewa nchi yao, lakini siasa ziliyopo zinawanyima vijana hiyo nafasi. Ndio maana sisi tukasema tuwape hiyo nafasi wasome, alafu mambo mengine yatakwenda kulingana na wakati.